Wanaharakati na kina mama kutoka tabaka mbalimbali wamejitokeza na kumshinikiza gavana wa gatuzi hili Abdi Guyo kuomba msamaha kwa seneta wa gatuzi hili sawa na kina mama kwa ujumla katika gatuzi la Isiolo. La si hivyo wataamrisha kina mama kote jimboni kutohudhuria hafla yote ambayo inaandaliwa na gavana Guyo.
Kwa majina mimi naitwa Sharu Elema. Mimi naambia Gavana Guyo, siku ile uliomba kura ulituambia siku ile unaapishwa, ukianza kazi utamaliza kazi ya Kuti, umaliza County Assembly, ofisi ya gavana, soko na abattoir. Mpaka saa hiyo kazi ijaisha. Kuliko unamaliza kazi ile umepewa na Dr. Kuti, wewe unatembea kutukana mama. Sisi tumesikia uchungu sana. Asitutukane tena kwa sherehe nyingine tena. Asitutukane kwa sherehe nyingine tena. Hiyo mambo isimamishwe haraka sana. Tunataka apology ya public apology ile Kenya yote wanaona kwa Guyo, tafadhali sana.
Na governor, tulikuchagua, tulikupigia kura, we knew that we have a leader. But the words that you usher on Madaraka Day in Oldonyiro has really pissed us off. As the women of Isiolo, we voted for you. As women of Isiolo, we stand with you. But today, umetutoa nguo in public. Tunakuomba kama gavana wetu, tafadhali, maneno na matamshi ulioyatoa ni machungu. Sisi wengine ni madada zako, wengine ni maanti yako, wengine ni mama yako. Tafadhali utuheshimu kama wamama, kwa sababu we are needed in the leadership. We are the future of tomorrow. And you know, as women, we are the pillar in the society. Ukianza kutuvunjavunja saizi miguu, utatuzuia kusimama. And we want you to respect women at large. As we stand for gender activism in this county, we plead with you, sir, we need your apology.
Mambo ya gender based violence. Imeniudhi kuona kwamba mwanamama ambaye ni kiongozi na amekaa kwa hiyo kwa muda, kwa uongozi kwa muda, unapata kwamba governor anam subject anakuwa kama mtoto mdogo, na unapata kwamba yale maneno inaongewa si mambo ya maendeleo, ni mambo ya ndani ya nyumba. Kwa hivyo mimi ninataka kuomba wanaume wote waweze kurespect kina mama na waweze kukubali kwamba kina mama pia ni viongozi, na hiyo ndio sababu imetuleta hapa ili tuweze kukashifu hayo maneno, kwa sababu leo attack ikifanywa kwa mama mmoja, ni wamama wote wamekuwa attacked. Kwa hivyo bado najaribu kuongea na kueleza gavana wetu afanye mashindano ya maendeleo, sio mashindano ya matusi. Afanye mashindano kwa maendeleo, tuweze kuona, tujue kwamba yeye ni kiongozi anashindana na maendeleo.
Yangu inaenda kwa institution zenye ziko Kenya. EACC, tunataka kujua ya kwamba ni nini wamefanya na mambo ya national cohesion. Tunataka kujua ya kwamba is our governor above the law? Why is he using an international day, a national day to insult women? Si mara yake ya kwanza. Aliona ya kwamba aliponyoka mara ya kwanza, akarudia mara ya pili, na amekosa matusi ingine yote. Matusi yake imekuwa tu chini ya skirt. Fatuma Dullo ni Fatuma, ni mwanamke mwanasiasa, mwanamke ambaye wa kwanza katika pastoral community kuchaguliwa senator. Ni mwanamke amejiweka hadhi yake tangu zama zake yenye alikuwa anasoma shule Isiolo. Ni mwanamke hatujaipata historia yake katika njia potovu yoyote. Si leo hii yeye ambaye amekuja Isiolo kwa miaka 2.5 kutuambia Fatuma ni mtu aina gani. Sisi watu wa Isiolo tunajua mambo ya kutukanwa na mambo ya dresses, mambo ya kutukanwa na mambo ya sex, mambo ya kuambia vijana wetu wanafugwa. Wa vijana wetu si ng'ombe. Vijana wetu si ati wamekosa maadili. Vijana wetu ni vijana wamesoma, vijana wetu ni vijana wanajua wanapanga maisha yao, wako na rika yao kuolewa. Si kurudi kuambia vijana wetu wanafugwa. Does it mean yeye wale wasichana wanafanya kazi na yeye yote, yeye pia amewafuga? Yeye wote wanafanya kazi na yeye, warembo wetu wote, kwani amefuga? Kwa nini when it comes to a woman leader, whoever works with a woman leader anaambiwa maneno kama hiyo? Ni jambo la aibu, ni jambo ambalo we cannot tolerate it.
Sisi kama wamama, we have got our rights. Sisi kwanza tuko na say siku hizi. Si tuna mtakuja kutu intimidate on how. Sisi wamama tuko na right na sisi ndio viongozi wa kesho, na upende usipende, Mr. Governor, you should go. You should pack and leave. You should pack and leave. Bila si ati ni tafadhali.
Funganya virago vyako.
Kama wanawake, an insult to one woman is an insult to all women. Ukitusi mwanamke mmoja umetusi wanawake. Fatuma Dullo, Governor, Mr. Governor Guyo, umekuta Fatuma Dullo akiwa senator, umempata tu kwa hiyo kiti. Na naweza penda kusema she is your mentor. Fatuma Dullo si mwanasiasa wa leo ama wa jana, amekuwa huyo ni mama ambaye sisi wote kama wanawake wa Isiolo tunamwangalia. She is our role model, she is our mentor, she is our senator. By the way, for your information, she is elected senator. She need respect. Anafaa kuheshimiwa, anataka heshima.
Ni jambo ambalo linahuzunisha kaunti yetu, na unapata ya kwamba viongozi ambao wanastahili kusimama na kukemea kitu kama hii wako nyuma na kupiga makofi. Is this what is happening in our offices? Maybe hata tujui the same gender abuse is happening in our county offices.
Nikiripotia Kamachu TV, niite ripota 001 wa Jombi Kamachu.